Habari ya wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Karibu sana katika kipindi cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kutazama na kusikiliza yale ambayo Bwana anayafanya katika maisha yetu. Siku ya leo nimebahatika kufika katika mkoa wa Mbeya, wilayani Rungwe, katika kijiji cha Katumba, ambapo ninakutana na ndugu Charles Andrew akiwa na mambo mbalimbali ya kushuhudia vile ambavyo Bwana amempitisha katika changamoto za kuugua, lakini leo hii anasema mkono wa Bwana umefanya kazi katika maisha yake. Mimi ni Spora Mseli, ninakualika uwe pamoja nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kaka Charles, habari?
Nzuri, habari ya leo?
Habari ya Tukuyu Katumba.
Ni njema kabisa, habari za studio.
Namshukuru Mungu, mnaendeleaje hapa?
Sisi tumshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naona hali ya hewa ni nzuri, kabaridi baridi.
Yes, kama unajua tuna wilayani Rungwe, mvua na baridi kwa sana miezi kama hii.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana katika Mkono wa Bwana, na leo wewe ni mgeni wetu na tutakupa fursa ya kutuambia yale ambayo Bwana ameyafanya katika maisha yako.
Nashukuru sana.
Lakini kabla ya kuanza kipindi hiki mtazamaji, lakini na sisi pia hapa tutamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee ya kupata fursa hata ya kuweza kuzungumza hapa.
Nashukuru.
Tuombe.
Amina.
Baba yetu mwema, asante sana kwa nafasi hii. Tunakualika ukaweze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, kwa sababu tunaamini mwisho wa kipindi hiki yupo mtu atauona mkono wako katika maisha yake pia. Endelea kutubariki, endelea kutuongoza. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Ndio kaka Charles. Karibu.
Asante sana. Ushuhuda wangu kwa kweli ni huu ambao nataka nianze nao. Lakini mimi nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1972.
Hapa hapa mkoani Mbeya.
Ya, katika kijiji kimoja kinaitwa Isajilo. Na mimi mpendwa, katika kuzaliwa kwangu nilikuwa nimezaliwa tu na nikiwa vizuri tu, miguu ikiwa sawa. Lakini baada tu sasa ni kama miaka miwili.
Ya ukuaji, yani baada ya kuzaliwa, wakati ambapo ndio mtu unaanza kupata zile hatua za ukuaji za kuanza kutembea.
Ndio maana hata mimi wakati huo nilikuwa bado sijitambui vizuri, kwa hiyo kikisa nikawa nasimulia na mama jinsi ilivyokuwa inatokea. Alichoniambia tu akasema bwana, baada ya kuzaliwa baada ya miaka hiyo miwili, akajikuta tu mfumo wa mguu umebadilika, anaanza kutembelea kama mguu unaenda upande
Lakini kwenye kuzaliwa uzaliwa vizuri kabisa.
vizuri kabisa bila tatizo lolote lile. Yeah. Mama akasema ni jambo ambalo lilikuwa limemshangaza tu. Kwa kadri siku zilizozidi kuendelea akakuta mguu unazidi kwenda upande, tembelea upande, mguu mmoja inaonyesha kama ni mfupi, mwingine mrefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa limemshangaza sana katika maisha yake kuona kwamba mtoto amemzaa vizuri, lakini jambo hili linabadilika katika hali hiyo. Kwa kadri siku zilizoendelea, kwa sababu wakati huo kuwa na wataalamu sana na kuwa na uelewa mkubwa sana kwamba labda uende kwa wataalamu kaulizia shida gani, basi nikaendelea kuwa katika hali hiyo tu ya kuwa na shida ya mguu mmoja ukiwa mfupi, lakini nikiwa natembelea kama upande fulani fulani, kitu kama hicho.
Pengine unaweza kukumbuka kwamba ulikuwa una maumivu fulani ambayo yanaambatana na mguu kuanza kubadilika kutoka kwenye hali yake ya kawaida.
Ya ilikuwepo baada ya kuwa nafikiri nipo kati ya miaka 3 au 4 hivi, ilikuwa huwezi ukatembea umbali mrefu kwa mguu, ilikuwa ni shida kwa hata uvaaji wenyewe wa viatu. Basi kiatu unakuta unakivaa kwa muda mfupi kwa sababu unatembea upande, unakuta upande kimefanyaje, kimeisha, au mpangilio wakati mwingine mpaka hata kwenye ngozi kabisa kiatu kimeisha. Kwa hiyo ununua kiatu kingine, kwa hiyo unaweza kutumia kiatu kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo hata kutembea usitembee umbali mrefu kwa mguu, ilikuwa inaniletea shida sana kwa mguu wangu. Yeah.
Hali iliendeleaje sasa?
Hali kwa kweli iliendelea hivyo hivyo, na kama ulivyosema kwamba kwa kipindi hicho kwa kweli hata utaalamu kwamba labda ongeza kunyosha mguu au nini sikujua, lakini hata utaalamu huo nafikiri ulikuwa haupo kulingana na sasa hivi, labda naweza kuhangaika kwenye kwa wataalamu wangeweza kuunyosha kabla, maana ukiwa mdogo inawezekana angeweza kwenda vizuri. Lakini kitu ambacho labda kilikuja kunishangaza sana, nafikiri kati ya miaka 5 na 6 hapo,
Maanake ukiwa ndani ya umri wa miaka 5 na 6.
ndio hapo sasa wakati na mimi nimeanza najielewa vizuri, natambua hali halisi na nini. Kitu kilichokuwa kimenisikitisha sana ni kwamba kuna vijana wenzangu, alikuwepo binti mmoja ambaye alikuwa sio ambaye tuna nyumbani, jirani tu, alikuja kuniambia kitu kimoja cha ajabu ambacho mimi nilimsimulia mama na alishangaa sana. Akaniambia kwamba huo ugonjwa wako, mguu wako, sisi ndio Tulifanya maarifa fulani na mama katika uchawi, tukakufanya kwamba huo mguu upinde huwe hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo jambo hilo tulifanya na mama.
Mm.
Mimi nilipoambiwa jambo nikashtuka sana na nikamuelekeza mama.
Mm.
Mama naye akashtuka, Hajaribu kumueleza mama yake na ile kwamba bwana mtoto wako ameongea maneno haya, amesema eti ndio mlihusika katika kumrekebisha mtoto.
Amesema maneno kama haya.
Maana hata hivyo alieleza kwamba wewe kwani kuzaliwa si ulikuwa hivi? Akasema mimi sijui. Akasema wewe ulizaliwa kwa mzima kabisa, lakini sisi mama ndio tulikuharibu huo mguu.
Mhm.
Kwa jambo kama hilo, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeanza tayari kujitambua, linisikitisha sana katika maisha yangu. Mpaka leo sijalisahau, lipo hapo, ingawa sasa tuamini kwamba
Mm.
mchawi kwa mtu wa Mungu hawezi kufanya jambo lolote, lakini jambo ambalo lilizungumzwa na akiwa serious kabisa kwamba alikuwa anatania, kwa hiyo jambo basi liliendelea kutokea kwa namna hiyo.
Mhm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo safari yako ya kuendelea sasa kuwa kwenye hali ya mguu umeshabadilika hivyo imeendaje na pengine changamoto zipi umekuwa ukizipitia kwa kipindi hicho mpaka sasa?
Labda changamoto ambazo nimezidi kuzipitia ni kwamba wakati mwingine huwa unaanza kuuma tu.
Mm.
Unauma, kwa hiyo inakuwa ni shida kama hiyo. Najaribu kwenda kutibiwa hospitalini, basi wananitibu, lakini hawezi kunyosha, hawezi kufanya nini, ni dawa tu zile za kutuliza maumivu na nini.
Mm.
Na changamoto
Ulivyokuwa kuwa mkubwa hukufikiria kusema kwamba sasa uende hospitali kuona kwamba ni nini pengine kilisababisha?
nilijaribu kuwaza hilo, lakini nilikatishwa tamaa na watu wakasema kwamba bwana, kwa umri ulivyoenda kama hizi hauwezi kunyosha, na hata kunyosha basi inawezekana usitembee kwa muda mrefu sana, ukawa unatembea labda magongo au kwa shida sana.
Mm.
Bora tu ukaacha ukatembea hivyo hivyo, itakuwa salama kuliko kufanyia operation wakaunyosha kwa sasa hivi, itakuletea shida sana.
Mm.
Bora ungenyosha ukiwa mdogo.
Mm. Kwa hiyo umeendelea kuwa kwenye hali hiyo ukiendelea na shughuli zako, lakini kwamba pengine sasa mguu ni sababu ya wewe kutokuendelea na majukumu yako ya kila siku?
Na majukumu yangu naendelea vizuri tu kama kawaida.
Mm.
Changamoto ndio hiyo kwamba kwa kweli utakuta hata nayoiona kubwa, wakati mwingine utakuta hata mimi kwa kweli sina furaha sana katika swala la uvaaji wa viatu kama watu wengine.
Mm.
Hata kama kungekuwa na kiatu kizuri sana, lakini kwangu mimi na masharti lazima nichague kiatu ambacho kidogo kina soli nzito nzito kidogo, alafu kimepanda juu kidogo, angalau ustahimili kutembea kwa mguu wangu.
Mm.
Lakini kiatu hata kama nikaletewa kiatu kizuri ambacho hakiwezi kwenye mguu wangu, inakuwa ni tatizo kubwa kwa kweli.
Mm. Mm.
Kwa sababu mguu wangu yani hata nikienda dukani tu wakati mwingine nachagua kiatu cha bei kubwa tu ili angalau niweze kutembelea, lakini ikionekana kwamba kinagoma, basi utakuta nakirudisha naenda kununua kiatu kingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni changamoto sana katika uvaaji wa viatu, kiasi kwamba pana viatu maalum ambavyo naweza nikachagua ambacho kiendana na huo mguu.
Mm. Mm. Inabidi
Sasa wakati mwingine najaribu kuona kwamba hiki kinafaa, unakuta wakati mwingine hakifai. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nazipitia, lakini namshukuru Mungu hata hivyo kwamba kwa kweli na wako wengine ambao wako zaidi ya mimi. Mimi nafuu, naweza nikatembea, nikafanya shughuli zangu kama kawaida. Kwa hiyo nalo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Na nimekuona unaendesha bodaboda kwa spidi tu za kutosha.
Yeah. Imenisaidia sana kwa kweli, kwa sababu
Mm.
hata maumivu yale ya mguu ambayo nilikuwa nasikia mara kwa mara yamepungua.
Eh.
Maana mara nyingi nilikuwa natembelea baiskeli kama unajua tena kuna sehemu kuna milima inabidi ushuke utembee umbali mrefu, lakini kwa kweli kwa kupata pikipiki yangu imenisaidia sana kiasi kwamba hata tu kuisha kwa viatu, hata tu kumepungua, lakini hata kule yale maumivu ya mguu ambayo nilikuwa napata mara nyingine mara kwa mara, sasa hivi kwa kweli yapo kwa mbali sana, yapungua sana kwa kiasi kikubwa.
Kumepungua. Mm. Mm. Yanapungua kwa kiasi kikubwa.
Ya.
Mm.
Namshukuru Mungu hata kwa hilo kwa kweli.
Amina. Leo tunazungumza ni miaka mingapi sasa tangu umepita kwenye changamoto hii?
Yeah. Changamoto hiyo tuseme kwamba tu ni ya tangu kuzaliwa mpaka sasa hivi na miaka 40 na
Mhm. Mm. Ni miaka mingi.
miaka mingi, miaka mingi.
Je, uliwahi kutilia mashaka pengine ahadi za Mungu kuona kwamba mimi nimekosa nini mpaka nijikute niko kwenye hali hii?
Hapana.
Mhm.
Unajua wakati mwingine unaweza kuhisi kama matatizo makubwa, lakini ukiona watu wengine bado unakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba hata tu kwa hali nilionayo namshukuru Mungu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu wako watu wengine ambao mpaka bado tembelee magongo au miguu yao yani ni shida sana kutembea zaidi ya mimi, lakini mimi hapa nilipo namshukuru Mungu, naweza nikaendesha gari, naweza nikaendesha pikipiki, naweza nikatembea kwa mguu.
Mm.
Pamoja na shida hiyo ya changamoto nilizosema, lakini bado naweza kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiria tu kwamba ni kumshukuru tu Mungu hata kwa hali hiyo, kuliko wenzangu ambao wana hali mbaya zaidi ya mimi.
Maisha yako yanaendelea kama kawaida. Mm.
Kwa hiyo utakuta sijuti sana, nasema ni changamoto za maisha.
Mhm.
Yeah.
Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Kama nilivyokuambia, leo niko naye kaka Charles Andrew, anazungumzia uzoefu wake kwa changamoto ya mguu ambayo alipitia tangu baada tu ya kuzaliwa. Kiukweli tunamhitaji Mungu kufanya kazi katika maisha yetu.
Amina.
Naamini zipo nyakati ambazo unaendelea kuwa unazipitia hasa katika changamoto hiyo, pengine na nyingine nyingi ambazo kwa neema ya Mungu tukipata fursa pia kuzisikia tutazisikia kutoka kwako.
Ndio.
Wewe unajua ni mzee wa kanisa, na mara nyingi wazee wa kanisa tunawategemea kwamba wao ndio wakutia moyo washiriki, lakini pia kuna nyakati hasa zile ambazo viongozi wa kanisa wanasema kwamba nao wanapaswa kuombewa, wanapaswa kutiwa moyo.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ni nyakati zipi au ni mafungu yapi ya Biblia hasa yanakutia moyo na kukuimarisha hasa katika michakato mbalimbali ya maisha ambayo unakuwa unaipitia? Mfano tukichukulia tu hili ambalo lingekukatisha tamaa, ungesema kwamba mimi basi siwezi, acha nikae tu, mimi tayari nishapata changamoto pengine labda ya ulemavu wa mguu. Lakini leo ni baba, unaendelea na majukumu yako, una shughuli zako, nafahamu wewe ni mjenzi mzuri tu, mambo yako yanaendelea kama kawaida. Ni mafungu yapi yamekuwa yakikutia moyo sana?
Yako mengi, lakini sana sana hususani mafungu ya Mtunga Zaburi, mafungu mengi. Hata Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Nimesahau kidogo ilipatikana fungu gani, kitabu gani, ni fungu la ngapi?
Zaburi 23.
Ya, ni fungu kwa kweli ambalo nimekuwa nikinitia moyo katika safari yangu sana. Kulingana kama unajua tena majukumu ya wazee wa kanisa ni kwa kweli kama ulivyosema yanahitaji kuombewa sana. Changamoto maana unalea familia yako, lakini hata wazazi, hata kanisa inategemea malezi kama kiongozi kuhakikisha kwamba unawalisha mambo ya kiroho.
Familia ya kanisa.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji maombi sana, kutuombea.
Nashukuru sana, lakini naamini pia hapo mwanzoni ulinidokeza kwamba kuna jambo lingine ambalo ungependa kushiriki nasi hapa, kumwambia Mungu, kwa sababu unajua kipindi cha Mkono wa Bwana kinatupa fursa ya kutazama yale magumu, lakini pia nayo yaliyo mazuri.
Ndio.
Pamoja na kwamba pengine unaweza ukatuelezea tu uzoefu wako katika magumu, lakini kama ulivyosema kwamba wakati ule ambao umekata tamaa wewe, ukifikiria unaumwa mguu, ukakutana na wengine ambao hawawezi hata kutembea, wanatembelea magongo.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tunatiana moyo.
Ndio, amina. Yeah.
Hebu tuambie changamoto nyingine ambayo leo hii unasimama kumshukuru Mungu, unasema kama sio wewe Bwana, pengine usingekuwa hapa.
Okay, changamoto nyingine ambayo napenda kumshukuru sana Mungu, mimi ni fundi ujenzi. Nakumbuka siku moja mwaka 2013, nilikuwa najenga nyumba moja tokea pale ghorofa. Kwa sehemu refu wa mita kama 4 hivi tunajenga, na kwa bahati mbaya sana nikiwa najenga tofali katika likiwa mikononi. Katika tu ghafla. Sasa katika ule mshtuko tu wa haraka ule nikadondoka kutoka kwenye ghorofa.
Ukadondoka kutoka juu kwenye ghorofa mpaka chini, urefu wa kama mita 4.
Kwenye ghorofa mpaka chini urefu kama mita 4. Ni mbali kwa kweli, kwa sababu pale chini pishapigwa zege na nini. Na palikuwa na matofali, pana vitu mbalimbali pale chini. Lakini cha ajabu kwa kweli, nilikuwa nimevaa zile kofia ngumu, lakini nilidondoka, hata mazingira yaliyodondoka hata sikujua, nikajikuta tu niko pale chini. Lakini nashukuru Mungu, kwa kweli niokoa sana. Siwezi kusimulia hali ilikuweje, lakini nikajikuta tu kidogo mkono umeumia na kidogo usoni hapa, lakini nilikuwa nimeelekeza kichwa chini. Kwa hata kitu kilichotokea pale kwa kweli mpaka leo hata na wenzangu ambao tulikuwa nao walishangaa.
Maana ulikuwa umeshafikiria kwamba ni
Ilichukua muda mrefu sana kufikiria tukio hilo ambalo lilikuwa limenitukia, ilikuwa kitu cha ajabu sana. Lakini nikashukuru Mungu kwamba nilikuwa nimedondoka pale, lakini nilikuwa nimeumia.
Ukatoka.
Kwa jumla nilikuwa nimesema nimepona, maana sikuumia sana.
Ulipata tu michubuko chubuko.
Michubuko na mkono kuuma, ingawa baada ya kuumia hapo, kitu cha ajabu ambacho nilikiona kwa namna fulani mimi nahisi kama nilikuwa nimechanganyikiwa, kwa sababu baada ya kutoka tu hapo nikaaga wenzangu pale, bwana mimi naomba ni nani, najisikia vibaya, najisikia maumivu, ngoja niondoke nirudi nyumbani.
Ngoja niondoke.
Sasa nikaondoka tu hapo, nikachukua pikipiki yangu, ni mbali kidogo, kama ni mbali nilipokuwa nimetoka kuja huku nyumbani. Nikaanza kuendesha pikipiki kurudi nyumbani. Ikafikia hatua fulani nikawa nashindwa kuendeshea Kushika mikono miwili kabidi nione nishata mkono mmoja. Lakini hapo nina maumivu makali tu.
Na uko peke yako?
Niko peke yangu. Cha ajabu nikasafiri mpaka nyumbani.
Na palikuwa pana umbali tu mrefu kutoka.
Pana umbali mrefu tu. Kilomita zaidi ya 5. Nikafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani hakukuwa na mtu yoyote pale nyumbani. Kapaki pikipiki yangu nje. Basi sikuelewa niendelee kufanya nini, lakini baada ya kupaki pikipiki tu nilikuwa sina uwezo wa kuendesha pikipiki tena wala kufanya jambo lingine lolote lile, maana sasa maumivu yameshakuwa makali na nini. Na hapo nyumbani hakuna mtu, hata kuwaza kwenda hospitali wala nini.
Hukuwaza.
Sikuwaza kabisa, nikawepo tu nyumbani. Mke wangu hata sikumpigia hata simu na nini. Akaja akawa nikuta tu niko pale nyumbani baadaye sana. Na vipi, naambia bwana nilikuwa kazini huko lakini nimeumia na nini. Akawa anashangaa tu, kwani kunipigia simu? Akasema hata sikufikiria hilo. Lakini nikajua tu kwamba ilikuwa ni hali fulani ya kuchanganyikiwa, mawazo yote haya hayakuwepo kabisa.
Hali hiyo uliendelea kudumu nayo kwa muda gani, na pengine sasa kuna madhara mengine ambayo uliyapata baada ya hapo?
Hapana, kwa kweli namshukuru Mungu, tuseme tu mkono ilichukua kama wiki 2 hivi. Nilikuwa siwezi kufanya kazi na nini. Nikatibiwa, basi ukaendelea vizuri tu. Baada ya hapo kwa kweli nikawa ni mzima, tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Yeah.
Kwa kweli ni mkono wa Bwana, kwa sababu wapo watu wengi wanaanguka kwa sehemu hiyo afu chini tayari palikuwa ni pameshakuwa pagumu.
Ndio. Yeah.
Pengine ingekuwa sasa ndio unasema kwa heri.
Kabisa kabisa.
Maana kiuhalisia tunaona jinsi ambavyo malaika wa Bwana walikuwa walinzi.
Ndio. Yeah, so ni kwa sababu tukio lenyewe kwa kweli ukiangalia, yani hakuna mtu anayeamini. Hata tu ndugu zangu wale ambao tulikuwa nao mpaka leo hiyo wanashindwa kusimulia hali ilikuwaje. Kile kitendo tu cha kudondoka pale chini kwamba sasa yani mtu kukugeuza unaangalia chini lakini ukaangukia kwenye mkono, nani alikugeuza kafanyeje na ukapona pona, yani nashangaa kweli.
Nashangaa.
Hapo naona ni mkono wa Mungu.
Na sisi tunasema ni mkono wa Bwana.
Yeah, ndio.
Kiukweli Mungu anafanya kazi katika maisha yetu kwa namna ambayo sisi hatuelewi.
Ndio, ndio.
Kuna mwinjilisti mmoja aliwahi kusema kama Mungu angetufungua macho na kuona vile anavyopambana, anavyotukinga na changamoto mbalimbali za maisha, na mahatari makubwa kama hayo, maajali, kiukweli tungeshtuka sana kuona kwamba anapambana sana kuhakikisha kwamba sisi tuko salama.
Ndio. Ndio.
Tunaelekea mwisho wa kipindi hiki.
Yeah.
Pengine una jambo gani la kumwambia mtazamaji ambaye anakusikiliza hivi sasa, ambaye pengine amekuwa kwenye maumivu fulani, lakini kwenye changamoto, na pengine amepitia changamoto ambayo kama wewe ambayo unaipitia, umeipitia kwenye ukuaji, lakini kama hivyo Mungu amekuepusha katika hatari zake, una ujumbe gani kwake?
Labda ujumbe wangu kwa kweli kwa siku ya leo nipende tu kwamba kwa kweli tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Pamoja na magumu haya ambayo tunayapitia, lakini tuweke tumaini letu kwa Mungu. Tuseme ndugu mtangazaji, kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba kwa kweli kipindi hicho wakati naambiwa mambo hayo kwamba bwana haya mambo yamehusika masuala ya uchawi, nikata tamaa sana. Kiasi kwamba natamani kwamba sijui huyo mtu mfanyie nini. Lakini tunashukuru Mungu tu kwamba iendelea kunipigania. Kwanza kuondoa ile chuki na wale ndugu, maana ingeweza kujengeka. Mama alikuwa anaendelea kulisema hilo jambo kila siku kwamba bwana kwa kweli hawa maana wameshasifika sana kwa mambo ya uchawi. Inawezekana ndio walikufanyia hivyo kwa sababu yani ulikuwa mguu mzima tu kabisa na nini. Lakini niseme tu kwamba kweli ni kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu tu, kwamba Mungu tumshukuru kwa kila jambo na kuendelea kumtumaini na kumtegemea Mungu.
Naam.
Pamoja na changamoto ngumu hizo tunazopitia, tumtegemee Mungu ambaye ni mweza wa yote na bado ameendelea kutupigania na kutulinda. Yeah.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuambatana pamoja nasi, na ninasema kwamba hapa tunafika mwisho kwa leo.
Ndio.
Panapo majaliwa tutakutana tena katika kipindi kingine, na niseme tu tumefurahi kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Tunapomaliza tukukaribisha tuletee ombi.
Asante. Baba yetu na muumbaji wetu wa mbingu na nchi, napenda kukushukuru sana katika mchana huu wa leo. Asante Bwana kwa pamoja nasi katika kituo hiki. Nashukuru kwa ukarimu wao kutukaribisha kuweza kufika katika kituo hiki Bwana. Nimepitia changamoto mbalimbali katika maisha yangu, lakini nashukuru kwa vile umeendelea kunipigania na kunisaidia. Na mimi kuna wengine ambao wako katika changamoto hii na inawezekana wamepitia changamoto hii wamekata tamaa. Bwana, nakuomba endelea kutupigania na kutusaidia. Pamoja na changamoto zote hizi, katusaidia siku moja tuweze kufika makao ya mbinguni. Bariki, endelea kututia nguvu katika safari yetu ya kiroho, Kwa jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Nikwambie tu tumebarikiwa kuwa pamoja nawe, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine cha Mkono wa Bwana. Panapo majaliwa, tutaonana tena kwa neema yake Mungu. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na Bwana akubariki sana. Kwa heri.